Suluhisho la dharura vile wewe umesema. So we are looking at the country, we are deploying more resources. Tayari tunanunua magari zaidi, tunaajiri, kama sio kotini imetuzuia kidogo, tulikuwa tunataka kuajiri, na mimi naamini ya kwamba tutapata ruhusa ya koti in the next few days or one month or whatever, ndio tuweze kuajiri walimu, tuajiri askari 10,000 zaidi, kwa sababu tunahitaji mambo matatu kukabiliana na mambo ya uhalifu. Tunahitaji personnel, yani askari, tunahitaji equipment, yani magari na silaha na vitu zingine, na vile vile tunahitaji teknolojia ya communication. Haya mambo matatu tunayashughulikia on a long term basis. Ukiona kwenye budget tuko nayo ya mambo ya usalama tumeweka pesa kiasi ya karibu bilioni 6 ya kununua equipment ya polisi, mbali na magari pia MRAPs and other equipment that are necessary for our policemen to discharge their responsibility properly. It is my intention that we have a long-term solution. I'm very happy with the steps that have been made. They are not yet where we would want them to be, lakini polepole tutafikisha pale.